Yes bwana, ni rasmi sasa, mambo yote shwari baada ya pande zote mbili kuweza kumaliza sintofahamu, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kujishusha. Siku zote wanakwambia dhoruba linapotokea basi lazima kuna mmoja aweze kuwa chambo. Akijishusha huyo basi amini kabisa kwamba kila kitu kinaweza kikawa solved na mambo mengine yanaweza yakaendelea vizuri kabisa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu na Diamond wamerudi tena katika huba lao, kwa maana kwamba wamerudi katika ile peak zone yao ambayo watu wote walikuwa wakifurahia, hususan mashabiki wao ambao wamekuwa wakiwasapoti usiku na mchana. Lakini pia vile vile kapo yao ilikuwa ni moja ya kapo ambazo zina wafuasi wengi sana. Kila mmoja alikuwa akizungumza kwa namna yake na kusema kwamba hakika mahusiano ya Diamond na Zuchu yananivutia kweli kweli, namna ambavyo walikuwa wakiishi, utani wao, mambo mengi sana hususan mitandaoni walikuwa wanaleta utani mwingi sana na kila mmoja anaenjoy na kufurahi. Hatimaye sasa mambo yamekaa shwari. Zuchu amekubali kuweza kumaliza sintofahamu baada ya kuweza kuketishwa chini na wazazi wao, lakini pia vile vile kubwa kuliko ni kwamba hata wazazi walipowaketisha chini walikuja kugundua kwamba vijana wao walikuwa na mambo yao binafsi tu ya masuala ya kazi, kwamba kulikuwa kuna kiki ambazo wanajaribu kuweza kuzitengeneza, na ndio maana hata baadhi ya mashabiki walikasirishwa na jambo hili na hata kusema kwamba Diamond, ina maana kwamba kazi imeanza kukushinda tena, unarudi kule kule nyuma ambako siku za nyuma ulikuwa ukifanya sana haya mambo, ina maana kwamba bado haujaweza kuyaacha tu. Lakini kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema biashara imekuwa na mambo mengi sana, lazima wakati mwingine uweze kujaribu methods mbalimbali ili uweze kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka, japo mashabiki wake hawapendi sana issue ya kiki. Kwa hivyo jambo hili limekwisha, kila kitu kinakwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine, mahusiano yao yapo tena ngangali. Kwa hivyo hii ni siri, lakini na kuibia siri nyingine ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameingia dukani kwa ajili ya kuweza kumnunulia vyeni. Tunatambua Zuchu anapenda sana vyeni vidani, na Simba anakwambia atamletea kidani hicho ambacho hakika mambo yote atasahau yale ambayo yameweza kutokea hapo nyuma na rapsha rapsha ambazo ameweza kukutana nazo, kwa sababu mashabiki wapo ambao walifurahia, wapo ambao walikasirishwa na jambo hilo na hata kuweza kutamka na kuzungumza maneno makali sana. Kwa hivyo anamwambia atampoza kwa namna hiyo. Kwa hivyo kila kitu kipo vyema, mambo yote yamekwisha. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.